Kweli hii ni alama kubwa kwetu, lakini pili inakwenda kutangaza sasa eneo la makumbusho ya taifa. Si tu kwamba tuna hifadhi mambo ya kale, lakini hata historia kubwa kwa ajili ya kuelimisha jamii na hasa katika swala la kuhubiri amani na Tanzania yetu, lakini pia duniani kwa ujumla. Takriban majina 11 wa Tanzania, lakini kuna majina mengine ya jirani zetu wa Kenya. Kwa hiyo historia hii inakwenda kuhifadhiwa na kwamba iko katika makumbusho ya taifa, itaendelea kuwepo hapa kwa vizazi na vizazi na kumbukizi kwa vizazi vizuri. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwa familia zile, ni heshima kubwa kwa taasisi ambayo iliathirika, lakini vile vile tunapoenda kukumbukia au kutembelea maonesho kama haya, unapata hisia kwamba taifa linajali pia pale ambapo yanatokea majanga kama haya. Kwa hiyo uhifadhi wa historia hii adhimu ni muhimu sana kwa taifa letu hapa.
One of my first acts as ambassador was to commission the memorial. It's a little bit more developed than it was back in '98, to honor those who had been injured and killed as a result of the bombing, but also to serve as a monument to the friendship between the United States of America and the United Republic of Tanzania. And that the vice president showed up today to lay a wreath symbolizes that the friendship between the United States and Tanzania is as strong today as it was back in '98 when this memorial was established.
Ujio huu wa makamu wa rais Mheshimiwa Kamala Devi Harris wa Marekani ni fursa kubwa sana kwetu makumbusho. Na kwanza tu niseme uhusiano wa kwetu na Marekani ni tangu mwaka 1961 ambapo baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipofanya safari kwenda kumtembelea Kennedy mwaka 61. Na hapa pia tuna onyesho lake ambalo tumeliweka hapa makumbusho. Kwa hiyo kutembelewa na makamu wa rais wa Marekani, sisi makumbusho ya taifa tunafarijika kwa kuwa tunatunza urithi wa utamaduni na urithi wa asili. Kwa hiyo ni kumbukumbu kubwa kwetu. Na ukiangalia hata ile onyesho ambalo linaonyesha ni kumbukizi ya wale ambao ni walikufa kwenye bomu la mwaka 1998. Kwa hiyo sisi tunahifadhi ili kuwaelewesha pia Watanzania kwamba mambo kama haya yanaweza yakatokea, lakini pia namna ya kuwaheshimu na kuheshimu wale wote ambao walipoteza maisha kipindi hicho, walikuwa katika harakati za kujenga taifa. Hivyo basi tuna wajibu wote wa kutunza historia kama hii, na ndiyo maana unaona mara kwa mara tunakuwa tayari katika kupokea na kuhifadhi vitu mbalimbali ambavyo vina historia ndani ya taifa letu katika kuendeleza utamaduni wetu pia.